Aya, siku nyingine tena tunapokutana hapa SNS katika Round Up. Kama kawaida tunakuwa tuna mambo mengi sana ya kuzungumza ambayo yanaendelea katika industry yetu ya burudani pamoja na masuala uyaipendayo, masuala ya ushubwada. Frederick Bundala, Skywalker jina langu, Baby Sky, Godfrey Rugamba, K Fundi Bisho, Lord Harry, King Bay
King Ba.
AKA dawa yao, jina lingine nimeongeza.
pamoja na Dr. Dawa yao.
Dawa.
Yes.
Wewe.
Wow.
AKA dawa yao.
AKA mpya.
Hiyo AKA mpya hiyo kama mlikuwa alafu
Eke mpya umeongeza ndugu yangu.
Dawa yao.
hii main hii AKA dawa yao. Sijui kununa mimi.
Haya, pamoja na Dr. Chachu, karibu sana. Hii wiki bwana, ni wiki ambavyo kama nilivyosema katika show ya midweek ni kwamba ina mambo mengi mazuri, mabaya, ya kufurahisha, ya kusikitisha na vitu kama hivyo. Lakini sasa katika hayo miongoni ya kusikitisha tukawa tumejadili hapa tukasema kwa nini couples zinazohusisha watu maarufu zikivunjika inakuwa kama ni mtikisiko kweli kweli.
Maarufu.
Vita.
Vita.
Lakini sasa huo mtikisiko sio wao peke yao, ni mtikisiko ambao
Yeah.
Japokuwa lakini huo ni msemo wa nani wa Fundi Bisho.
unawahusu mashabiki. Upi?
Kuachana ni vita mura.
Na ndo mtikisiko huo.
Unaona?
Unakuwa sio mtikisiko wa
Mtikisiko kweli kweli mpaka kwa
Unakuwa paka kwa mashabiki kama
mashabiki wahusika, vurugu mtindo mmoja.
mashabiki. Yani ni vurugu kwenda mbele. Na hii by the way inatupa mfano ambao ni wa hivi karibuni kabisa baada ya Vanessa Mdee kuachana na Jux, na ikafahamika sasa maana wao wameachana muda
Jux. Alafu wanaendelea na maisha yao.
Miezi 9 eti.
Sisi sasa.
miezi 9 kabla hatujajua
I
kasema
sisi.
see.
Unaona? Na ndio maana it's easy hata wao Jux akiposti kitu yuko na bibi wake yule ata promote Sumaku with Vanessa, anamtag kabisa pale. Picha yuko na Naika, lakini anamtag Vanessa pale.
Yeah.
Kwa maana kwamba sio kitu ambacho kitamuumiza Vanessa kwa sababu washa move on.
Sasa timu iliyokuwa nyuma sasa.
Sasa hizi timu zingine na mashabiki ndo wanaleta shida. By the way, kuna posti moja ambayo imeonyesha Jux yuko na yule Naika, so unajua ameenda Zanzibar.
yeah.
Kuna sehemu kama anawekwa kwenye parachuti ile ina jina lake, si inaitwa parallel what, unaona eh?
Yeah.
Ambayo inavutwa na boti.
Inavutwa na bot. Yes.
Yeah, nimeona hiyo.
Unaona? Sasa comments pale, yani watu wanasema natamani hata ije papa imeze huyo kimbwengo huyo.
Nimmeze nani?
Kimbwengo yule
Nani huyo mdada?
Yule
Yule
Naika yani
mdada.
Mchina.
Yaani watu wanatamani ile kapo pale ingekuwa Jux na Vanessa, sio yule
amezwe.
Unaona kwamba mnajifanya mnapendana si nini, mtaachana, tunaona hivyo.
I deserve. Mnapenda mtaachana tu.
Kwa hiyo kumetokea mpasuko huo. Lakini sasa upande wa Vanessa vile vile hali ni hiyo hiyo kwamba watu wanamponda, wanafanyaje.
Watanzania kwenye mitandao. It's crazy.
Kwa hiyo hakuna mwenye uafadhali. Lakini sasa huo ni mfano tu wa hivi karibuni, lakini bado kuna mifano mingi.
Yeah, sure. Kapo kibao hapo.
Wengine bado mpaka leo wana experience hiyo.
Yes.
Zari the Boss Lady pamoja na Diamond, bado watu wana yani kuachana, watu washa move on, lakini bado mashabiki wako shingoni.
Lady Diamond, Hamisa Diamond, yani bado. Yani inatulia afu unawashwa moto. Inatulia inawashwa moto.
Yes. Aya, Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja mpaka leo.
Na dogo janja mpaka leo bado watu wanapita
Unaona?
Hata Wema wakati ule na Diamond watu mpaka
nayo.
Yes, yes.
wakalazimisha warudiane na wakafurahi.
Yeah.
Warudiane wakati wenyewe wamesha move on.
Kwa hiyo unaona hiyo hype ndio kama hiyo tunaweza.
Unaona? Kwa hiyo leo nataka tuzungumze impact ya mastaa wanapoachana na jinsi ambavyo inazidi kuwa haunt. Yani wanatengenezewa mazingira fulani ambayo inakuwa ni ngumu sana ku move on. Yani kuachana na hii ukurasa huu, lakini bado unaendelea kuwa haunted. Unaona eh? Lakini pia tu jinsi ambavyo mashabiki wao wana invest hisia zao katika hizi couple, kiasi ambacho wakiachana utafikiri wameachana labda dada yake kaachana na mpenzi wake.
Yeah. Yeah, kabisa.
Unaona?
Yaani utakuta hata familia yake haipiganii kama anavyoipigania hizo kapo
Yeah.
Lakini pia kingine ambacho Flaviana, maana Flaviana alilalamika, alimsaidia kwamba mheshimu jina la Vanessa, ame hustle mpaka kufika pale.
kabisa.
Leo hii tu kwa sababu mpenzi wake ame move on, mnamuita majina ya kila aina. Kwa hiyo akasema kwamba hiyo ndio sababu inawafanya mastaa wengi wanavumilia kuwepo katika mahusiano ambayo ni toxic, ambayo hayako healthy, kwa sababu tu wanaogopa kuchekwa.
Sure. Kwa sababu anajua wakisema break up tu hapa wabongo ya.
Yeah.
Yani
Kwa hiyo unakuwa uko kwenye uhusiano lakini huna amani.
hauna amani.
Kwa sababu unajua nikizungumza tu, nikisema tu hapa basi.
Ni noma, noma.
Sure.
Utaitwa kila majina, utaitwa malaya, umeshindikana, unajua zile.
Yes.
So let's talk about it guys. Sijui tunaanzia wapi, lakini mtu yoyote ambaye anahisi ana
Mimi nafikiri tuanze na Baby Sky atuambie, maana yake yeye kidogo kama mwanamke.
Una Jisikiaje?
Kwa kila siku naanza mimi.
Ladies first. Ndio anza.
Ndio. Si wewe ndio president, ufike kwa rais ni rais.
Wewe ndio president, ufikiri kwa rais mchezo.
Rais sio mchezo. Waangalie wanapokuwa wanaingia wana mvi
Shika kana wewe.
Unafikiri kuwa amepiga tongue twist hapa bila kujijua.
wanapata mvi.
Unafikiri kuwa rahisi ni rahisi? Tongue twist hiyo.
Tantusi.
Ndio. Kwa hiyo hivi vyeo majukumu yake sio mchezo mchezo tukaitwa.
Umetisha. Nakwambia, si nimekwambia hapa kichwa kinauma.
Umeona? Vumilia. Kuna watu wengine wanakuona unafaidi lakini hawajui nyuma yake nini.
Yeah, acha.
Sisi na mbwembwe zetu zote hizi unazoziona hapa tunatamba, tunaposti maposti, tuna mascreen mashoti, tunafanyeje mbwembwe make tuna picha kama 10,000 tukiamua kuziposti hapa za kutoka hapa SNS. The one who is behind hizi mbwembwe zote ni wewe.
Ni wewe rais.
Bila wewe tusingekuwa hapa. Tuko kwenye studio nzuri, taa, AC na kisha nafanya hivi, bills zimelipwa za umeme, internet nini.
Eti, watu wanakula.
Wewe. Sasa watu hawajui, watu tunakula, wengine tunanawili hivi kwa sababu ya wewe.
Unajua. Wewe.
Kwa hiyo hizi mbwembwe tunatamba, tunajulikana, kama Chacho amesema alikuwa Tabora huko anaitwa hivi. Hii yote wewe.
Wewe.
Wewe sio kwa urahisi tu unapoandika hapa hashtag SNS president. Sio rahisi rahisi keki hashtag ukiandika rahisi, lakini ukitumikia shughuli kukiishi shughuli yake sio hivyo.
Kukiishi yao. Yeah.
Kwa hiyo wakupe hapa wewe Sky tu hapa sasa hivi dakika tumpe tu sali moja, tumpe majukumu
Wakamate majukumu yao waone.
We, hawezi.
yote. Umeme umempoteza.
Anasemaga.
Kila siku anazungumza, ndio maana anazungumza.
Yeah, anasemaga.
Kwa hiyo hizi nafasi kuwa nazo
Nimeenda Singida siku 4 tu.
yuko hoi.
Hoi bintabani.
Kwa hiyo kuwa president sio shughuli. Ndio maana vitu vingine tunakusukumia wewe kama Sky kasema mtu yote aanze, tumeona jalala hii.
Haya, nimekupa wewe.
Wewe pambana na alafu mwanamke sasa.
Okay, niulize sasa hilo swali lako.
Alafu mwanamke sasa. Wewe noma.
No, jinsi mastaa wanavyoachana na impact inayotokea, jinsi ambavyo unaona wanaenda kwenye page labda ya huyo ex walioachana, wanamtaja, umemuona, umeona chombo hicho,
Sky ndio maana anakuitaga jembe. Alafu maskini mwenyewe yuko kwenye mudi nyingine anakuta ma mention, akienda kufungua anakuta ushubwada mtupu ametagiwa.
Nakumbuka msemo mmoja nani wa fundi Bisho hapa anasemaga kwamba yani mastaa wanapokeaga mamisumari hayo mpaka yeah.
Mpaka wanaomba, yani kama ingekuwa kama wanatoboka toboka tenga.
Wangesha yani hivi kabisa, kwa sababu mimi naweza tu nikasema kwamba unajua mastaa kama mastaa wao pia ni binadamu,
Wacha kufa wote kabisa.
Kabisa
Kama sisi.
lakini sasa sisi tuna mashabiki wanashindwa kutambua kwamba wao pia ni binadamu,
kama sisi.
Wanahisia kama sisi.
wanahisia kama sisi, sio malaika yani, sio malaika, wao ni binadamu, wanapenda kama yani kama binadamu wengine, na wanatendwa vile vile, wanaachana, wanaolewa, wanaachana.
Yaani tunasigi kama wao binadamu wengine. Nao binadamu. Ustani title tu. Na wanatendwa vile vile.
Ni maisha ambayo kila binadamu anapitia, sio kwamba kisa ni mastaa basi ndo yani wao wanakuwa na maisha yao tu mengine yani ambayo dunia yao, lakini hapana.
Sure. Yaani wana labda kama wanaishi dunia yao.
Kwa mfano hilo swala la mashabiki kwenda mi naziita ni chokochoko tu, yani wanataka tu kumchokonoa tu mtu tu na kumuumiza kihisia.
Niliona V alisema pale kuna watu wanakuwa kwenye ndoa miaka 30 lakini wanaachana. Wanafanya yani ilibidi sasa azungumze atoe mifano.
Umeona?
Lakini mifano yote lakini mifano yote aliyotoa tunaielewa, ila kwa sababu star tumzungumzie.
Kwamba mimi sio wa kwanza.
Umeona? Kwa hiyo na inawapelekea, na ni wengi kama alivyosema Flavian, ni wengi, mastaa wengi sana wanaogopa ku breakups kwa sababu ya kusemwa na watu kwamba hivi tukiachana inakuwaje, watu watatuonaje, ile pressure mpaka ipite watu wazoee, yani hiyo process wanaoipitia mpaka watu wanasahau, yani ni nani nzito sana.
Fidikiwa kukosea ustazi gola mwiba. Sure. Kweli. Waje. Ile pressure mpaka ipite watu wazoee. Sasa wewe fikiri hawa V na Jux miezi 9. Lakini moto si ndio alikaa kimya baada ya kugundua.
Watu walikuwa eti
Uliza mission zao kwa kuambia DM zao.
Kama umeachana jana vile.
Kama umeachana jana vile moto wake.
Sasa ndo maana hiyo kitu imeprovoke Vanessa. Actually amechukia. Trust me, lazima utapata hasira kwa mtu ambaye hana kifua cha kuvumilia, cha kusema acha tu, anasema funika kombe mwanaharamu apite.
Na kama unaosema binadamu kifua atavumilia we.
Alishindwa. Ni binadamu, ameshindwa, akaamua kwenda live. Na hapo watu ndo wakashangaa, hivi kumbe wameachana miezi 9. Miezi 9 watu wameachana, sisi tumekuja kujua leo. Sasa watu hizo team, ndio maana nasema kuna teams nyingine, teams hizi jamani, team. Kuna teams nyingine wanajielewa. Kuna watu wengine ni shabiki wa msanii fulani, ni shabiki wa celebrity fulani, lakini ana ule ushabiki ambao sijui nini, ushabiki ni uteje, ushabiki mandazi.
Shabiki maandazi.
Shabiki mandazi.
Umeona eh? Kuna wapo wenye ushabiki mandazi ambao yani kitu amekiona ataenda kwa fulani, atatukana, atamtukana,
Chef.
Hawana huruma ujue.
atamrushia, hawana umeona,
Hawana huruma
Kuna matusi.
atamtukana, atafanya nini.
ya kufa mtu.
Watu kama hao ndo wanapelekea watu wengine, ndo kama Marekani, wasanii wengi wa Marekani wana commit suicide, wengine wana yani hivyo wanapata depression, wanaanza kutumia madawa.
Wanaanza kutumia madawa nini.
Hawa ni pressure ya fans, ni pressure ya mashabiki kuwa pressurize hawa watu na kuwatukana matusi.
Mashabiki.
Na sasa yani, sasa ndo kama wale inataka moyo sana kuvumilia. Vanessa hakuvumilia, kama kuruka live akamwambia umepaniki na vitu kama hivyo.
Na kama kumelewa kwanza umempita naye.
Umeona eh? Umeona?
Kama umepaniki.
Mimi nilikuwa naona kwa
Lakini Vanessa ni mfano mdogo sana ukiangalia kile ambacho mpaka leo Zari the Boss Lady anakipigania.
Yes.
Maana hicho yeye Zari hizo kutukana watu hivyo ni kwa sababu tu aliachana na Diamond mpaka leo.
Yeah.
Yaani kwa
Mpaka leo.
Yaani kwamba
jinsi tu ilivyo hiyo issue ilivyo ngumu.
Ilivyokuwa ngumu.
Vanessa tangu huwa jeusi mpaka leo
tangu wa jeusi litoke.
Muda gani?
ana fight hiyo kitu.
Yeah, ana fight hiyo kitu.
Hilo kwa jeusi bado mpaka linazungumziwa.
Yaani tuache hiyo Vanessa kwamba tumejua tuseme tuna mwezi.
Sijuzi tu hapa
Yes.
Yeah. Lakini anachokizungumza.
Lakini Zari ni maisha yake sasa hivi hayo.
Yeah.
Ya hiyo kupambana na watu ambao walikuwa
Kila siku ya Mungu
Ameshaachana huko lakini bado.
bado watu wanamfuatilia na mara nyingi amekuwa akiwajibu. Na trust me, mimi ndo huwa nasema
Na sisi ndo tunavyotaka kujibiwa.
Ama Diamond akiongea kitu wanamtagi, umemsikia?
wanamtag, yeah.
Au akifanya tukio wanamtagi, umeona?
Na
Usiona kwenye siku ya birthday ya nani ya Tanasha wakamtagi, umeona? Tunakusikia na unasemaje? Mashabiki wa Bongo hatari.
umeona sasa mashabiki ambavyo yani wanakutaka wakutumbue nyongo tu yani.
wanakutoa kwenye line.
Yeah.
Yani wanataka tu wakuchokonoa kutumbue nyongo useme kitu. Na usipokuwa smart, trust me, utaropoka vingi sana, utaropoka.
Utalopoka lopoka mpaka uombe po.
Na hiyo unawapa faida.
Na ukilopoka ndo nao wanapita humo humo.
Unawapa faida, ndo hivyo wana screenshot zinaanza kusambaa, wanakujadili na vitu kama hivyo na nini na nini na nini.
Yeah.
Lakini mimi naweza nikasema ni ngumu sana sometimes kunyamaza. Ni ngumu sana kama binadamu, ni ngumu sana. Na lakini itamchukua yule mtu ambaye ni mvumilivu sana kunyamaza, which is ni wachache sana.
Maana wana moyo. Na kwenye historia toka imeanza kwa game hili hakuna hata mmoja mwenye aliyekuwa na uwezo wa kunyamaza.
Ni wachache sana.
Uwezo.
Chibu mwenyewe ananyamazaga, anaweza akanyamaza mwaka mzima, lakini akija kulitoa anatoa bonge la boko. Dunia yote inatikisika.
Kwa mimi naweza nikasema breakups zipo.
Hakuna mwenye kwa hiyo anayakusanya, anayakusanya, anayakusanya. Hakuna aliyeweza kuvumilia kwenye hili.
Breakups zipo, watu wanakuwa pamoja, wanakuwa katika mahusiano, wanakaa muda wanaachana, wanakuwa katika mahusiano, wengine wameoana wanaachana. Lakini hawa ma celebrity, hawa masuperstar wetu tulionao sio malaika, ni binadamu kama sisi.
Kama sisi. Yaani tungelijua hilo, wala sio na nani.
Unaona? Yeah, ni binadamu kama sisi. Sio kwamba eti wao wakiingia katika mahusiano ndo basi ndo nani ndo wataishi, watakuwa basi moja kwa moja mpaka wanazeeka. Lakini hiyo haipingi ukweli kwamba yani ni imezoeleka kwamba sio watu ambao wanaweza wakadumu katika mahusiano.
Yaani nimecheka namwangalia V akasema hata uwe uhusiano kwenye wewe mtaachana tu. Si hatuachani bwana, wewe ndio mmeachana. Yaani
Kapaniki.
Umeona? Kwa hiyo haiupingi ukweli kwamba ndo ni mastaa wanaongoza kwa kiasi kubwa katika kwa kiasi kikubwa.
Povu sio nchi.
Leo anakuwa na huyu, baada ya muda mfupi wanaachana, kesho anakuwa na huyu. Yani huo ni ukweli usiopingika kwamba hawadumu katika mahusiano. Kuachana wanaachana, yani kila kukicha watu wanaachana. Lakini masuperstar ni sijui ni kasumba gani iliyoingilia, na sijui ni kuna nini, kuna mdudu gani, sijui.
the way tu wenyewe wanatulia. Mbona Aika na Real wametulia?
Unaona, sijui kuna mdudu gani ambao mdudu ameingia baadhi ya masuperstar wetu wa Bongo, hawadumu katika mahusiano. Sijui ni shetani gani. Unaona, lakini hiyo ni kutokana na maisha wanayoishi. Pengine labda kuna vitu ambavyo wanakuwa wanapitia, kwa hiyo temptations zinakuwa nyingi na vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
Lakini naweza nikasema ma celebrity kama ma celebrity ni binadamu kama sisi, sio malaika.
Yaani mahusiano yao kama mahusiano ya watu wengine.
Unaona mahusiano.
Hivi kwa kabla hujaendelea, umesema star, I have to bring this up. Kuna tetesi zinasemwa, tetesi 100% za breakups ambazo nadhani nyinyi hamjasikia kwamba kuna tetesi. Nimeona kwa Millard Ayo, nadhani pia vijana walikuwa na discuss Alikiba na mkewe.
Yeah.
Mmesikia?
Yeah, muda, yeah.
Yeah, oh, yote yeah.
Mmesikia eh? Aya, yes, na kuna huyu dada ule Mkenya anaitwa Mkarinani ule anaongeaga sana, anachambua vizuri. Nikasema siku moja tumwalike hapa kwenye, anaitwa Mkarinchombo, sio na jina fulani, anaongeaga vizuri sana, anaongea hizi nani
Nane.
Relationship.
nini mambo ya mahusiano, no, I mean ushubwada maarufu sana. Nimeona pia amezungumza yeye.
Yuko Bongo.
No, ni Mkenya, ni mtu wa Mombasa na kama Nairobi.
So inabidi tumwalike.
Very very popular.
Yeah.
Anajua kweli kupiga ushubwada.
Naye kalizungumzia hilo.
Kalizungumzia hilo. Lakini unaona?
Zari na Hamisa.
Kwamba ni kweli au ni rumors? Rumors.
Anasema inasemekana.
Rumors has it.
Inasemekana.
Okay.
Alafu pia Roma na mkewe pia.
Hiyo mwanamkeo ya.
Yes.
Hilo pia linasema.
Yeah, na hiyo pia nimeisikia.
Kwa hiyo ni mastaa, unaona, kwa hiyo inabidi tuongeze hii list ya.
Yeah.
Sasa na wao pia ikija kuwa confirmed watasota hivyo kama wao.
Mashabiki watawafurahisha.
Yani watawafurahisha
Watawafurahisha.
Unaona eh?
lazima. Yani ndio unazungumza ameongezea ndio hiyo si Roma si Alikiba si
Yeah.
Yeah.
maana vitu bwana visemavyo vipo havianzi from nowhere.
Mimi nitasikitika sana kama hizo story ni kweli.
Yani kabisa.
Niliona ile ya Roma, niliona
Mimi siamini bwana.
Imeanza muda mrefu ina trend muda almost a month na
ya ina trend muda ina
Nimesikia lakini si I refuse to believe.
Sasa mbona wazungumzi Sky na nani na Baby Sky kwamba mmeachana?
no. Yeah.
Lisemwalo lipo kama lipo laje.
Nilisoma bayo
Yani watu hawezi kutokea. Of course kuna vitu vingine vinaibua. Ndio maana hata sisi hatujalizungumzia kwa sababu hatuja confirm.
Yeah.
Sasa watazungumza kwani nani anatujua sisi bwana?
Maana ile ni ndoa, sio nakumbuza. Nani hawajui?
No, nasema anazungumzia hayo iliyotokea kwamba sisi hatujazungumza hapa kwa sababu hatuna uhakika.
Hatuna uhakika.
Yeah, hatuna uhakika.
Unaona?
Lakini mimi nimeanza kuliona ile la trend yani la chini chini yani.
Lakini kama lisemwalo lipo, mbona wengi sana wanasema
chini chini.
Wanalisema sana.
na wakati mwingine zinawezekana ni zile breakups baadaye mnasuluhisha.
Mnasuluhisha wazazi au watu wazima
Labda
Yeah.
wanakaa.
katika hiki kipindi kweli wameachana, labda amemkera kitu fulani karudi kwao.
Yes. Kitu fulani kauli kwao. Watu wazima wakakaa.
Jamaa anahangaika kumbembeleza nitajirekebisha, wanarudiana na nani. Kwa hiyo inawezekana.
Nyinyi mnaendelea ku trend kumbe wao yeah.
Hiyo inatokea sana katika couples nyingi. Hiyo
Yeah.
Sasa za watu ambao sio mastaa yanatokea hatujui.
inatokea.
Kama sisi tunasema bwana Sky na nani they are 15 years, lakini hatuwezi kujua kama mlitokea huko kauli nyumbani nafanya hatuwezi kujua.
Hatujui.
Sasa mastaa kama yule Amina alionekana tu kule
Yeah.
Kwa Mombasa.
kwao wiki mbili tatu wanasema ndio hivyo. Lakini kumbe saa nyingine wameshasolve wamenani, lakini kunaendelea kutrend kidogo
Yeah.
Lakini wakati mwingine
kidogo kidogo kidogo. Au hata la Roma mimi nimeliona muda mrefu tena la mkewe.
nadhani is ni kitu ambacho watu wanatakiwa wajue. Unajua kwa mfano wanavyotuona hivi Baby Sky, si hivyo kwamba like this perfect couple.
Yeah.
Juzi uliandika kitu fulani ambacho ulieleza uhalisia kwamba we fight we nini.
Yeah. Yeah.
Mara nyingi kabla sijamuoa by the way, ilikuwa ukimkosea tu
Yeah. Kakusanya mizigo.
mizigo kashaanza.
Unakuta kashabeba. Unamuuliza mama wapi?
Sasa wewe ndio uanze kubembeleza, mama wapi usiku huu saa 8?
Kashati kila kitu kwenye mfuko wa Lambo.
Narudi kwetu saa 8.
Utanifuata tu Sasa usiku unapita hamna magari, hamna nini.
Unaenda wapi? Sasa yani watu ambao wanataka kujua hao wanakuwa kama watoto wadogo.
Yeah.
Mtoto mdogo ambaye anaenda kushika moto. Usipomshika anaushika kweli, usipomzuia.
Yeah.
Sasa saa 8 anaenda wapi?
Usafiri unatoka wapi?
Sasa wewe sasa kwa sababu ni common sense umbembeleze.
Nakumbuka, subiri. Nakumbuka kuna kipindi hivi unajua na ile naweka yani tumekwaruzana naweka nguo kwenye begi. Alikuwa amelala kitandani.
Serious kabisa.
Alipiga teke lile begi.
Unakuwa za nguo.
Upuzi huo.
Sasa saa 8 unaenda wapi?
Alipiga teke lile begi.
Wapi?
Sana unaenda wapi?
Subiri.
Wapi?
Alipiga teke lile begi, hichi kidole hichi kilibanduka, ukucha ulibanduka, damu zikaanza kumwagika.
Yeye
Mimi damu zilivyokuwa, nilipoona damu.
ndio ukapandisha hatari.
Akapanic.
Kuna yani umefikia mpaka kunimwaga damu.
We, nilipoona damu nikamwambia, yani ndo umeniumiza, umenivunja kidole.
Yani sasa watu wanataka kuona msiono watu wako kwenye miaka yote hizo.
Kabisa inatokeaga sana.
Hayo mambo yanatokea, hilo wanajua jinsi ya kuyasort ndani.
Sasa wengine ndo wanashindwa, wengine mnaweza kashangaa hivyo wameachana kweli kwa sababu
Yes,
Ya kabisa.
ego kitu gani?
sure. Yeah.
Mtu mmoja asipokuwa
Nitapata mwingine tu.
Yes, sure.
mpole, basi inaisha.
Hii inaisha.
Mesha.
Yeah, kweli kabisa.
It's very very silly things.
Sasa kwa sababu ya masaa ndio hivyo sasa yanakuja huko.
Yeah.
Kama iko kidamu, kama usiona kidamu ya star tayari ashapost Instagram.
Utaniambia nini? Hela ninayo.
Yaani Sky ndo kanifanyia hivi mpaka damu zikamwagika. Sio, unanielewa? Kwa sababu ni mastaa.
Sasa mashabiki hapa.
Mashabiki sasa ndio hivyo ndio wanamjaza.
Wanaenda kumtolea povu.
Huyo Sky ana roho mbaya.
Hakupendi nini nini kweli ndio for good. Lakini kwa sababu nyinyi wenyewe mnajua jinsi ya kusort out. Kwa hiyo msione watu wamelast muda mrefu.
Yeah.
Hizo changamoto zinatokea. Sasa watu wanaona kama malaika vile kwamba hakuna hayo mambo. Yapo, mmesikia hapo. Kidole kilitaka hivyo akaona kama kimekatwa. Lakini ndio hapa miaka inakatika na hiyo story ya miaka 10 iliyopita.
Akili, unajua ile anakubembeleza, pole mke wangu nini.
Ne, ukalala kibla.
Kafaje?
Akalala kibla. Akatulia.
Akatulia saa 8 hajaondoka.
Akamsikiza mpaka saa 8 unaenda wapi? Saa 8 usiku.
Na mwanaume
Sky akalipiga teke lile begi. Saa 8 unaenda wapi?
Ni upuzi.
Hamna gari. Usiku huko ni hatari. Huyu ndo amesema mimi uniambii lolote.
Afadhali subiri kuche.
kukuche.
Usubiri kuje. Yeye ndo kwanza anapakia nguo, anatoka kwenye kabati anapakia.
Sasa kuna watu wana ego, mwacha aende.
Mwacha aende.
Mwacha atajua mwenyewe bwana.
Hao anaenda,
Atajua mwenyewe. Anaenda.
Anaenda.
anakutana anapigwa mapanga huko.
Kesho nazungumza nini?
Alafu baada kesho unaanza kusema.
Hawa si yeye anataka kukomoe, anaenda kweli.
Hawa anaenda kweli hivi viumbe bwana. Sasa mimi naviheshimu sana.
Aliki dress mwenyewe akanipaka dawa akanifunga.
Bwana umetisha ukimtukiza kiugaidi kweli.
Akalala kibla akatulia pole.
Sasa hiyo ni one of thousand ama nani hizo kutishio.
Ndio nazungumza miaka hiyo iliyopita.
Kwa hiyo sasa hawa mastaa wana hiyo ego, utaniambia nini?
Utaniambia nini?
Mr.
Wangapi wananitaka au ni nini?
Wananitaka, yes, yes.
Inakufa kwa sababu hiyo.
Inakufa kweli kabisa.
Hakuna uvumilivu.
Watu wanaojaa DM wanampa kiburi.
Wanampa kiburi.
Kwamba kumbe ngoja nimpe nafasi huyu hapa. Ni kweli,
Yeah.
Yeah.
sure.
Ndio maana kufa.
Kwamba wangapi wananitaka, unafikia kweli fulani hajawahi hata mama yangu mzazi hajawahi kunipiga hata kidogo, wewe ndio umenigusa.
Wewe uko peke yako. Unipiga? Yeah.
Ndio hiyo, ndio for good hivyo.
Unajua kibao kinakushape yani, kinakushape uende kwenye mstari fulani. Unajua kuna kweli nakwambia. Unajua sio kwamba mimi nazungumza kwamba mimi nazungumza mimi kwamba unajua kuna vitu yani kwamba okay kwamba wote tunakataza mambo ya nani ya physical hasa kwenye mahusiano.
Hajawahi kunipiga kibao lakini.
Umeona ni kitu ambacho akifanya, lakini inafikia tunaona kabisa wanawake. Mwanamke unaona kila siku anapigwa. Kila siku anakuwa vibao, haondoki.
Yes, yupo tu.
Yeah.
Anaendelea kubaki. Tena unamuona kwa yani amenyooka.
Yeah. Na familia na mkalia vikao, achana na huyo, aondoki.
Umeona? Achana na huyo bwana, lakini unamuona amenyooka. Kwa kweli sijui daktari atazungumza kwa sababu wana ugonjwa wao wenyewe hao ambao wanapigwa.
Hawa viumbe
Lakini tunataka nizungumze kitu kimoja kwenye mahusiano, yani kwamba kila mmoja mmoja kazaliwa kwenye malezi tofauti, either mwanaume au mwanamke, kila mmoja mmekutana sasa.
au mwanamke mmekutana, mshalelewa kwenye malezi, kila mtu alilelewa kwake.
Umeona? Sasa huyu labda katika malezi yao kumwambia tu mpuuzi.
Ni bonge ya issue.
Umeelewa?
Sure.
Ukishamwambia tu mpuuzi, anaona bonge moja
Ana turn up.
Yani vibaya mno kabisa.
la tusi. Umeelewa? Yaani neno mpuuzi umwambie mjinga sijui nini.
Yani umeshamvuruga.
Yaani umemvuruga.
Sure.
Yaani anaweza akageuka au ile kwamba anaweza kwamba labda anakusemesha wewe ukawa uko busy na vitu vyako.
Ushamvuruga.
Ushamvuruga. Tayari yeye kashazila. Mashetani yashapanda.
Yashapanda.
Nenda kwetu. Mimi tuachane. Sijui nini, umenidharau.
Umemdharau.
Mwanaume unadharau. Umeona?
Wewe ulichukua kitu kidogo.
Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani vitu kama hivyo kwenye mahusiano ndo ambavyo yani unakuta watu wanaachana kwa sababu ndogo ndogo.
Hata sio sababu kubwa.
Sio sababu ambazo unazozungumza kwamba ni kubwa.
Sio sababu kubwa.
Umeelewa? Sasa kwa mastaa wetu, umeona, wenyewe tunapokuja kwenye ustaa sasa kwamba ni watu ambao wamekutana kwenye ile industry.
Inapokuja ustaa ndo umeitia doa sasa. Avumilia hayo.
Umeelewa? Labda huyu Bongo Movie, huyu mwanamuziki.
Na wote mastaa.
Wote mastaa wamekuja wametengeneza ile chemistry kwamba bwana sisi bwana mimi nimekupenda, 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 umejenga uhusiano. Umeelewa? Sasa unajua sasa kila mtu sasa ile picha anaichukulia kwamba huyu bwana Bongo Movie anaichukulia picha yake labda ya social media, ndo ana followers wangapi nini,
Ana followers wangapi?
Na yuko verified kabisa.
yuko verified nini.
Verified.
Sasa anajenga vile vitu anavyovichukua kwenye social media kama ndio
Utaniambia nini?
Ndio anavileta kwenye mahusiano.
tabia yule mtu. Umeelewa? Na huyu naye anachukua kwamba huyu kwa sababu anazungumza hivi na hivi, labda kaziona interview mbili zake tatu, kashachukulia kwamba zile interview zake ni kama kamjua daima yule mtu. Kumbe hawajui kwamba pale wanapoanzisha mahusiano wanaanza kitu kipya. Yaani kwamba kila kitu kinaanza upya. Yaani mimi ndo kwamba, yani kwamba ndo mtoto anaanza kutambaa, hajaanza kupiga hatua kwamba hapa sasa mimi ndo nataka nikujue wewe bwana Mariam, wewe ni nani? Umeelewa? Kwamba ni nani, una tabia zipi na zipi? Au mimi nataka nikujue wewe sijui Hasani au Juma au John, wewe ni nani? Umeelewa? Lakini sasa katika hivyo vitu, hivyo ni vitu ambavyo mastaa wetu havizingatii. Yaani akisha date na mtu tayari wakishakuwa wamefanya mambo yao tayari, kila mtu sasa anajua kwamba kashamjua mwenzie. Sasa pale inapokuja sasa, unajua mnaanza
Anamdate siku nyingi au ni hiyo siku moja amekutana one night standing.
mna date sasa, mnakuta sasa mnatoka mnakwenda, kila mtu ana pretend sasa kwamba unajua mwanzoni kama daktari anavyosema ni honeymoon stage, ni kama kila mtu ule uhalisia wa kila mtu kuonyesha tabia yake unakupa haupo. Unaelewa? Kila mtu anakuwa ana pretend. Sasa Kuna muda unafika kila mtu anaonesha tabia yake. Huwezi ukapretend the whole time.
Hapo ndo movie linapoanzia sasa hapo.
Na hapo ndo inapokuwa tatizo. Mtu
Kwamba kumbe ulikuwa unanichukulia poa eh.
Lakini kwenye mahusiano, ngoja nikwambie, kwenye mahusiano watu wengi ambapo wanakuja kukosea ni kwamba lazima mnapokwaruzana lazima mmoja ashuke.
Yaani lazima.
Ndio, ndio maana nikasema sasa ndo hapo sasa
Kwa mastaa sasa hiyo kitu hakuna.
hakuna.
Lazima mmoja ashuke.
Wewe una followers, wewe umekuwa verified na mimi verified.
Na ndo hapo sasa mtu umeelewa?
Yeah.
Wewe maarufu maarufu, mimi nikuvumilie kwa lipi?
Kwa sababu asikudanganye mtu.
Huko DM wangapi wananitaka na wewe unasema wangapi? Ndio biashara inaishia hapo.
Asikudanganye mtu. Hakuna kitu kizuri kama kutaka kumjua mtu kama wewe mwenzako akikasirika. Pale ndo unaweza kumjua mtu vizuri. Kwamba huyu bwana huyu nafaa kuwa naye au sifai kuwa naye. Lakini sasa mkiona kila siku nyewe mnacheka tu, miaka inaenda wapili, watatu, wanne, mjue kuna tatizo. Nyewe wote wawili mna tatizo.
Sure.
Hakuna mahusiano kwa tabia.
Lazima
Mwaka wa kwanza, wa pili, watatu, hamna mkofisha mwenzie. Mnasema kwamba mnacheka. Hakuna ile side ya kwamba huyu alikasirika.
mapacha wenyewe wanatofautiana.
No chemistry.
Huyu alikasirika.
Hakuna.
Hamna hata hakuna.
Yaani mood, kuna mood swing lazima, lazima.
Kwenye ubinadamu, kwenye sisi binadamu, kutokana na tayari sisi Mungu kashato, sisi sio malaika. Tuna nobody is perfect. Tuna madhaifu yetu.
Yes.
Yaani lazima kwamba kuna siku lazima mtapishana kauli.
Lazima. Sasa mnapopishana mna handle vipi?
Na mnapopishana kauli sasa huyu nani anashuka nani anapanda.
Ndio movie inapoanza.
Ile ndo mood nzuri ya kumjua mtu kwamba huyu ni mtu aina gani ambaye mimi nipo naye, au mtu na aina gani ambaye naye kitandani na amka naye asubuhi ni mtu aina gani. Kwa sababu mwingine unaweza kushangaa umemuuza asubuhi kumbe anao mpaka usiku.
Mpaka kesho yani.
Hadi usiku unalala naye mzee, mtu hatamani hata kuzibe na mto akuue.
Siku mbili. Akuue yani.
Umeona? Kwamba mtu unamuona, unaona kabisa kuna watu yani
Hiyo iko hivyo.
Hmm? Hmm?
unamuuzi leo mpaka kesho kutwa.
Bado analo tu. Wewe unajua umemuomba msamaha na akakwambia akakusamehe, lakini kumbe bado analo tu.
Bado anao. Bado anao. Mimi hamna watu ambao naogopa kama wanawake, kwa sababu kwanza wana mudi moja, wana mudi zao. Mwanamke siku anaweza akaamka siku nzima akanuna bila sababu.
Bila sababu. Sababu anazijua mwenyewe.
Yaani unaweza usipate shikamoo, sijui salamu yoyote usipate. Yaani siku nzima anafanya mambo yake na usimuongeleshe.
Sasa unatakiwa uvumilivu.
Siku nzima.
Usimwongeleshe sasa, mmerudije ndani ya nyumba.
Ndio hivyo hivyo.
Siku nzima. Yaani siku nzima iko hivyo, ndo mudi yake iko hivyo.
Kasirika, lakini itafika
Alafu atakapokuwa alafu
Sasa
Nyie mnaongea hivyo hamjaoa nyie vipi?
when she's happy anakwambia.
Nitupeni bana. Au hatujaambiana bana nyie.
sisi tunaona.
Huyu hapa tayari.
Mimi
Tayari.
huyu tayari yupo kwenye mahusiano.
Tayari yuko kwenye
Sio swala kuwa kuna uhusiano. Kukaa under one roof.
Mimi bwana, katika mimi sijabahatika kuoa. Lakini ninachozungumza ni kwamba ni vitu ambavyo mimi katika umri wangu huu bwana kidogo kupatapata hivi kusuluhisha nimeona mengi, na pia katika kusuluhisha maswala,
Umeona mengi wewe. Yeah. Na mtaani wanakuheshimu wewe sana.
ndoa za watu kidogo
Yes.
nimebahatika kutoa busara zangu ndogo hizi hizi Mungu alizonijalia, lakini kwa watu ambao wengi nao, lakini wakaniletea
Za kwenye watu waliokuwa kwenye ndoa zao wanamletea.
Anajulikana huko Kiburugo huko.
umeona kwa ajili ya kwa hiyo mimi
Wanajulikana. Sasa kwa sababu Eli alipo he is 30 plus.
Okay.
Kwenye mtaani kuna watu wana miaka 20 kaoa, ana mke, ana 22 kaoa, na anajua kwamba wewe ni brother yake.
Yeah, umeoa, yeah. Yeah.
Kwa hiyo likimsibu obvious automatically lazima atalileta tu kwamba bwana bro bwana hivi.
anaileta bwana
Hata kama anajua kwamba wewe hauko kwenye ndoa, anahisi kwamba labda umemzidi busara na umri, kwa hiyo atalileta tu.
Yeah. Yeah.
Kwa hili kungu ndio linakwambia hivyo. Analetewa, anakupa.
Kwa hiyo kwa mastaa wetu tunachokiangalia ndio kama hiki kwamba wao kujuana kwao wanajuana tu kwa haraka haraka.
Nani anakubali kujishusha?
Mtu akishajuana basi tayari ishapostiwa picha kwamba bwana sisi tuna date, tuna umeona.
Hapo wanapoanzaga basi.
Tumeona hapa juzi Tunda hapa anatoka na jamaa yetu ambaye nusu rasta zake zikatwe na panga, sijui zikatwe na panga.
Tunda.
Na akaeleza mwenyewe.
Unaona? Umeona?
Jana tumewaona tena wanaanza mbwembwe tena.
Mbwembwe.
Akimkamata.
Umeona?
Bwana we.
Watu wanawapa muda wanasema.
Umeona?
Watu wanampa muda.
Na watu wanajua kabisa.
Na jamaa anamjua, anasema mpaka jamaa anamiliki mashine.
Wanajua.
Lakini angalia ile post anapojishaua. Na alijua alikatwa hadi nywele.
Alikatwa nywele lakini mtu bado anajishaua.
Sasa nafikiri wamepanga wenyewe, wamesema je tumrushe. Maana ile post wanataka kumrusha, alafu jamaa yuko kwenye mitandao. Ila naona atamfurahisha.
Yeah.
Kama alimkata nywele safari hii, atamfurahisha.
Mwenzako anagaramia, wewe unaita unatumia, atakufurahisha. Wewe hiyo umeona?
Sijawahi kuwa na sina feeling hii sio nini.
Eti.
Yeah.
Umeona?
This is love.
Juzi hapa Juzi hapa kati katika hii nani show ya hawa ndugu zetu wa Swahili Fix, maana wazee wa kukopi Swahili Fix.
Wazee wa kukopi.
Swahili Fix wamefanya kikao na
Ah, yeah, ile Jose Chameleone alikuwepo.
Yeah, wamefanya kikao na Bongo Movie.
Yes.
Umeona Shamsa yuko na Shilole, wakawa wanamuuliza masuala ya ndoa yake kwamba Shilole akasema mimi huyu rafiki yangu muda mrefu, lakini siwezi siku zote kumshawishi kuilazimisha nyeusi we njano. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa Shamsa pamoja na kuachana na mumeo, lakini maswali ndio yale yale ambayo yanaulizwa, kwa nini umeachana na mumeo? Kwa nini? Kwa hiyo
Muda umepita.
Kwa hiyo mashabiki wanachokitaka ni yaani bado wanakuchokonoa kwamba ingawa mwenyewe tayari akishajielezea kwamba bwana mimi na bwana Chidi mapenzi
We are done.
We are done.
we are done. Kila mtu ana hivi yuko na maisha yake.
Na life lake. Yeah.
Lakini still kwamba leo nani juzi hapa kwenye nani bado watu wanamuuliza maswali yale yale, na ndio maana kwamba mashabiki hawatachoka kukuuliza wewe maswali ya mahusiano yako hata iwe miaka mingapi.
Wanamuuliza maswali yale yale.
Leo hii tunaona nani huyu officialini alikuwa anajishuti kwenye nani yake, kwenye account yake ya Instagram live, akawa anasema mashabiki mniulize, still people wanauliza maswali kwamba Diamond vipi?
Wanauliza maswali ya nani? Yeah. Hivyo.
Ingawa na akajibu bwana Diamond hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unaona kabisa mashabiki still bado wanauliza, yani wao bado wanataka kujua. Yani hayo uwaambie kwamba bwana mimi na huyu kila mtu kachukua nani yake, lakini still bado wataendelea kukuuliza kwamba bwana imekuwaje na huyu, iwe mzazi mwenzio, iwe tu mdate siku moja siku mbili, yani hayo ndio mashabiki wa Tanzania ambao kila siku wataendelea
Hivi.
Ila mashabiki bwana.
kuuliza. Haijalishi kwamba wewe nani nani.
Umeona mfano wa nani Majizo alipoposti ile picha na Lulu. Watu kule vile yote vimeisha. Naona mitandao yote, mimi nitaweka wapi uso wangu?
Leo tumeisha.
Yeah.
Umeona?
Wewe unasema wewe nani? Eti mbona tumeumbuka? Nimeona Kalimasto pale. Uso wako nitaweka wapi? Uweke wapi? Wewe nani? Kwa hiyo wao yani wewe unataka muda wote muwe mnaona pamoja. Yaani jamaa ka prove what wrong kwa sababu kila mtu alikuwa ashaamini hivyo.
Umeona?
Umeona? Kila mtu kaanza comment na angalia pale sijui 1000 sijui 2000 sijui zimefika. Yaani hayo ndio mambo ya nini?
Na by the way ukiona hata ile trip watoto Majizo walikuwepo ile trip ya Lulu ya Tarangire.
Star. Walikuwepo, yes.
Lakini nilichogundua katika hii ni kwamba mashabiki hawezi ukaona ubaya wao kama mkiwa mna maisha mazuri ya
Kabisa,
Exactly.
relationship.
kabisa, kabisa.
Yes.
Yeah.
Huwezi kuona ushabiki.
Tofautiana.
Kabisa.
Pendeza ni nini basi.
Tofautiana. Unani inspire. Yes, tofauti.
Mkiachana tu
Wa mama
Bwana
ndio
ni
we.
utajua sasa rangi
kila swali ni
Utawajua.
zao.
Kila swali la moto.
sindano, kila swali inakuwa kwako, kila kwa yani kama unavyojua, kama unamuona vile Kalima Story hivyo anavyomng'ang'ania Zari.
Kila swali la moto.
Yani anahakikisha Zari aishi kwa kila siku na anamtagi, yani anamtagi kwamba anahakikisha kila siku yaishi kwa raha. Umeona party hiyo? Umeona birthday hiyo? Umeona yani kila siku ya, yani kila siku ya Mungu.
Kila siku ya Mungu. Toka umeachana hajawahi kumwacha hata siku moja
Umeona?
Sasa
kummessage.
Hajawahi kumwacha hata siku moja.
unaona sasa ilivyo kazi kwa hawa mastaa ku move on baada ya uhusiano
Umeona?
Sure.
fulani.
Yeah.
Sababu kila unajaribu kusahau wanakurudisha.
Na hii yote inasababishwa na mashabiki, kwa sababu kila unapojaribu kusahau watakutagi kwenye posti zao wanazoweka maex, hata kutagi kwenye posti ya huyu, umeona hiki, umeona hiki.
Yeah.
Mashabiki wanachangia kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini mi niseme tu kitu kimoja. Unajua uhusiano wa mastaa na watu ambao wa kawaida ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani tofauti kabisa. Star kisha kuwa star ndio watu hata my lifestyle ninaoishi. Mimi nitatoka zangu hapa, nitaenda zangu Mlimani City, nitafanya mambo yangu, nitaondoka.
Inakuwa tofauti.
Star anapotoka nyumbani anapowaza kwenda Mlimani City, hawazi tofauti ninavyowaza mimi.
Yeah.
Yeah.
Anawaza kwanza nihakikishe nimevaa nguo mpya, nihakikishe kwa sababu nikishuka kwenye gari pale watu wataniona. Bahati mbaya ikitokea hivi nikakutana na chombo kikataka kunioji.
Yeah.
Kwa hiyo tayari anaanza na stress kutoka nyumbani anakwenda Mlimani City tu, sio kwenye show.
Da.
Sijui unanielewa?
Maisha magumu.
Yaani wanaishi maisha magumu na hasa wakiwa vipato vyao ni vya utata.
Maisha magumu sana. Da.
Yeah.
Sijui unanielewa? Kwa sababu ana safari ya kwenda Mlimani City labda anaenda kununua cover ya simu au nini.
Lakini ngoja nikwambie Shem. Hapo kwenye kama nani kipato chao ni cha utata, ni pale ambapo utalazimisha uishi nani maisha fulani
Maisha yale.
Ndio maisha ambayo mastaa wetu wanaishi.
Wana pretend.
ambapo unaona unataka kuishi hapo, utapata utata kwamba nifanyeje, nitoke vipi.
Sijui unanielewa, wana pretend. Ndio huo mfano
Pale ambapo utataka kulazimisha uishi maisha ya level fulani na wakati kipato chako ni hakifikii hiyo level, ndo maana unapata Stress.
na mastaa wote wa Bongo ndio wanataka kuishi hivyo. Mfano Chachu, mimi natoka hapa nataka kwenda kununua cover ya simu Mlimani City. Cover ya simu ni 20,000, sawa.
Umeona sasa?
Nikitoka nyumbani kuja Mlimani City, nikipanda bodaboda ni shilingi 10,000, sawa.
Umeona?
Kwa hiyo nikijumlisha 10,000 na bodaboda au nikaamua kupanda nani mwendo kasi na daladala mpaka namaliza kuipata hiyo cover.
Star pande
Yaani ukikuta
Sijui unanielewa? Hiyo cover nikijumlisha hainikosi zaidi ya 30,000. Star anaenda kununua cover Mlimani City, sawa.
Achukua Uber kwanza.
Anaanza kama ana gari ajaze mafuta. Ahakikishe amevaa nguo mpya, kisha haijawahi kuonekana kwenye Instagram. Kwa hiyo cover 20,000 inampelekea 300,000.
Yeah.
Atataka kununua akavae labda mpya 150,000, akavae jinzi, akavae.
Wana maisha magumu sana.
Kwa hiyo ile cover safari tu ya plan ya kwenda Mlimani City kutafuta kitu mpaka kumaliza ametumia 300,000, 400,000. Sijui sasa anaingiza nini?
Hapo. Yeah, we hapo umeshazama, umeenda store, umeangalia turaba sijui nini, ushatundika, unatoka zako, umeona?
Nimemaliza nimeondoka, hakuna ninijua. Kwa hiyo maisha yao ndio maana wanatakiwa kuendelea kufight kuhakikisha wana kipato cha kutosha.
Yeah.
Sasa hapo ndio wanapata pressure kujifananisha na mastaa waliofanikiwa.
Yeah.
Wale waliofanikiwa, maana sasa hivi tulipofikia kwenye stage master wetu kibongo bongo muziki unalipa, wako mastaa hata nguo hawabadilishi mwaka mzima.
Unakutana na Harmonize huyo na bodyguard wake wanne.
Unakutana na Harmonize. Hapo ndo Harmonize anaenda kununua sijui chombo sijui cha kupashia maji sijui Mlimani City.
Lakini mbwembwe zake hizo.
Mbwembwe yake magari matatu. Nguo kavaa mpya, bodyguard wale wote.
Gadi.
Sasa wewe tu peke yako una bodyguard, unataka at least ukadirie.
Yeah.
Sasa watu wa stage waliofikia kina Harmonize hawarudii nguo. Wao iko kwenye budget, yani haimuathiri. Sijui unanielewa? Yani iko kwenye budget kwamba mwaka mzima yeye sawa harudii nguo kuonekana kwenye nani timu yake. Hivi vile vitu vyote tunavyoona viko kwenye budget. Kwa hiyo havimuathiri, ndio maana akiamua anaamua kwamba leo naenda Kariakoo na mwaga miela nasaidia watu akitoka pale. Kwetu sisi kwa wao hiyo iko kwenye budget ya management yake. Kwa hiyo haathiriki na kitu chochote kwamba amevaa nguo mpya, timu yake imelipa. Maana kwake ile bodyguard sio mzigo. Umeona? Sasa wewe ukianza kujistress ni mzigo. Kwa hiyo wewe kuvaa nguo mpya, wale bodyguard, gari kujaza mafuta kwenye trip zake, sijui video, sijui cameraman, sijui nani, zote ziko kwenye timu. Kwa hiyo haimuathiri kwa sababu ashapiga hesabu kwamba kwa mwezi anaingiza kiasi gani. Ile timu tunaona zile vurugu zake ni kiportion kidogo tu kwenye bajeti yake. Sasa wewe mwenzangu na mimi ndo naanza unaenda kununua cover tu, hiyo pressure hiyo hapo. Kwa hiyo hiyo picha tu kwanza ndio shida inaanzia hapo. Mashabiki hao ndo wanamfanya hiyo yote kwa sababu akirudia ataambia wewe naye hiyo nguo kila siku
Ni nguo kila siku.
Usharudia.
kila siku hiyo wanaanza wanatagi tukio hili alivaa.
Wanaanza ku connect matukio.
Unaona wanaanza kucorrect matukio. Kwa hiyo na yeye anayajua hayo. Ndio maana anajaribu. Sasa anajikuta anakwenda ndo anaanza na madeni, anaanza kodi ya nyumba anadaiwa, duka lihamia huku, huku hajamaliza, anafanyaje?
Yeah. Definitely. Yeah.
Baada ya muda ndo haya tunayaona. Ngoma ifanye vizuri, akitoa video ifanye hivi, ndo mara madawa, mara nini, mara nini. Sio anapenda mazingira. Na uwezi ukasema once ukishakuwa star tutegemee kukuona kwenye daladala. Sijui unanielewa? Sasa je, kipato chako kinalipa kupanda huko?
Yeah.
Sasa sasa star gani anakubaliana na mazingira kwamba who
Wanajifungaga ndani.
Doctor anataka
cares hata nikiona kwenye daladala?
Yeah. Sasa wengi hapo ndo sasa linakuja tatizo.
Sijui unanielewa? Ndio shida inapoanzia hapo.
ndio mahusiano
Yeah.
Ndio na mahusiano ndio anapokuja hapo kwamba mimi star hivi nianze kukubembeleza wewe kwamba okay fine,
yanamkuma
We nani?
tumekosana kwamba baby I'm sorry. Mimi nina followers milioni 5, nije kukuomba wewe, wangapi wananitaka kukodie wananitaka hivi nikubembeleze wewe.
Wangapi wananitaka?
Kwa hiyo ukimchokonoa kwamba kila mmoja anamsikiliza, anamtegeshea mwenyewe, nani atamuomba msamaha? Anaitega siku ya kwanza, ya pili, ya tatu umekaza, au umekaza.
Wote wanakaza.
Anasepa.
Kesho ukiwa kwenye uhusiano mnakaza, unamwona kamposti huko. Biashara imeisha, DM imejaa, biashara imeisha.
wakati DM imejaa.
Ana select.
Sasa kwa sisi, kwa maisha yetu sisi ya kawaida ambayo hanioni mtu yeyote, sijui unanielewa, nitamaliza na nasema kwamba kama mimi personally naona nimebahatika kuwepo na huyu niliyekuwa naye. Kwa hiyo kwa minzi yoyote patachanika patajimbika, nikimkosea yani lazima ni calm down tu, nimbembeleze. Sijui unanielewa?
Kwani DM haijajaa? DM haijajaa.
Mimi nimeshakuwa committed, DM imejaa na of course kwa mfano jana nilikuwa naye.
Kuja jibu swali.
Nilikuwa movie. Nafikiri tumekutana sijui saa ngapi? Saa 1:30. Kuanzia saa 1:30 mpaka tunaachana saa 6, muda wote yuko na simu yangu. Namuona tu mara kaingia huku, kaingia huku, kaingia huku. Kwa sababu niko committed, sina pressure. Wala simwambie baby leta simu yangu. Sababu najua hawezi kukuta hicho kitu.
Kwa sababu pamoja DM imejaa.
Na mimi kukutana na yeye kilichotokea ni kwamba nimeokota nazi
Mwembe.
Kwenye mwembe.
kwenye mwembe. Kwa hiyo siwezi kukubali yani au dodo kwenye mnazi.
Au dodo kwenye mnazi.
Kwa hiyo siwezi kukubali eti uhusiano wetu ufe kipuuzi puuzi tu eti nimemkosesha, siwezi kumwomba msamaha.
Wari, yeah. Yeah.
Kwangu mimi ndio maana sasa ndio mahusiano yaliko tofauti. Kwangu mimi nazungumzia personal, siwezi kukubali hiyo. Kwa hiyo kwa namna yoyote nitatamka hata Saa ngapi huko, kwa sababu tu apokee simu nitamfuata kumwomba msamaha. Lakini kwa mastaa hivyo vitu hivyo kila mtu anafanyaje? Anavimba. Na kama alivyosema Bibi Sky, kwenye mahusiano lazima mmoja akubali. Ukiona mahusiano yote unaona yamelast for a long period of time, hivyo vitu lazima sio kitu rahisi.
Kushuka. Yeah. It's not a joke.
Kwa hiyo ukimwona kapanic mwenzio lazima ushuke.
Yani sio kitu rahisi.
Sasa mastaa hivyo vitu havipo, na ndio maana mahusiano yao kila siku yanavunjika. Hakuna wote mastaa, wewe una pila na mimi na pila. Wewe kwenye akaunti yako na hiki na mimi na hiki. Wewe una hiki na hiki. Hivi nishuke kwako kwa nini?
Alafu mastaa wenyewe kwa wenyewe inabidi waangaliane.
Haiwezekani.
Hivi vichwa hivi mnavo date, unaosema una date, vingine mafuta taa.
Asante.
Umeelewa?
Kweli kabisa, vingine mafuta taa.
Vingine mafuta taa.
Yani akianza kuonyesha ile true identity.
Unamaanisha nini?
Yani zinakuja na kupotea.
Mafuta taa signal zinakuja na kupotea.
Yani kuna some screws, kuna loose and screws kwa kichwani. Wewe usijui. Sasa kuna button ukiigusa ndio utajua kuna screws zingine zilishaanguka, zishapotea.
Sasa wewe usijui. Sasa wewe unasema unajua umepata.
Yani ukigusa hivi tu imeanguka.
Unajua umepata nazi kumbe koloma. Kitu dishi kishacheza.
Kuna matikiti mengine ukiliangalia hivi tikiti ukilikata ndani
Hamna kitu.
Jeupe?
Yo.
jeupe sio jekundu. Sasa ukikutana hivyo vichwa.
Mi nitaka niongeze kitu kimoja kabla dokta kumalizia, sio?
Dr. Jim.
Ni kwamba tunaona vitu vingi, hii bullying, hii kutaniwa mastaa ni inatokea sana social media. Lakini hebu kama mnakumbuka kipindi ambacho marehemu Dr. Reginald Mengi amefariki, sio? Jacqueline Mengi walikuwa wanamshambulia sana,
Yeah.
Yeah.
baadhi wasiompenda.
Sure.
Yeah.
Akawapigia kimya kwa muda mrefu sana.
Yes, mwanzo mwisho. Yes.
Yani trust me, mashabiki wa live memory span yao ni ndogo sana. Kuwachezesha hivyo, ukirudi washasahau.
Yeah,
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nadhani dawa ya mastaa kuepukana na hii, kama unaona unashambuliwa sana.
kweli.
Unajua bahati mbaya mtu kama Vanessa ni kwamba hawezi kukaa kimya kwa sababu ana promote ngoma, inabidi tu apost afanyaje.
Yeah, yes.
Lakini ukipiga kimya, sema labda mwezi mzima. Kwanza, yani wewe hujali,
Jamani,
Sasa bro.
upost.
si ndio hili kila siku nalisemaga?
Sasa ndio hicho pia bro,
Kabisa.
Ndio hili kila siku.
kifua hicho cha kupiga kimya sasa.
Unacho
Jamani,
Unajua
kwa sababu kila siku watu
hili
Lakini
wanakuja na mapya.
hivi
wapo walioweza kama Jacqueline nimemtaja.
ndilo ninalolisema kila siku.
Jacqueline alianza kushambuliwa akiwa Dubai, msiba umetokea.
Yeah.
Huna haja.
Kuna watu wakaweka hadi watu nini Insta story kuweka kuelezea, yani ana kitabu kabisa anasoma, lakini hakuwahi kujibu mpaka leo.
Unasikia? Yeah. Ehe. Sikiliza. Huna haja ya unaona,
Hajaongea.
Hajaongea mpaka leo hii.
unasikia? Kila siku nasema.
Sasa wewe una kifua hiyo.
Nasemaga hapa round up na nitaendelea kusema huna star kama star, huna haja ya kujaribu kutaka kuwa prove watu wrong.
Hicho kifua ndo tumesema nao binadamu kama sisi, mwenye hizo guts za kukaa
Wenye hizo wachache.
Unaona?
wachache ambayo Jackie peke yake amefanikiwa.
Shemeji, mimi naomba kwa sababu kuna siku wewe unaweza ukakaa kimya. Yaani watu wanatafuta some schools. Yaani wana nati zao special.
Kuna nyingine alafu wanazijua, yani kuna watu wao wanazijua.
Wanajua kabisa. Yaani wanajua. Wewe unaona?
Hamisa ameweza kucheza na hiyo kitu.
Umeona?
Yes. Yeah.
Kwa nini sasa hivi Hamisa yupo katika discussion ya Diamond? Ni kwa sababu
Hayupo, watu wamemtoa.
Amepiga kimya.
ameacha kuentertain hizo
Amepiga kimya.
Hizo
nani za mashabiki,
Yuko busy na mambo mengine.
drama, yeah.
sijui ni nini.
Yeah,
Hiyo kweli.
Sijui sasa kuwa na kifua hicho ndio wengine wanashindwa.
Wachache.
Mimi Jackie na kweli nampongeza kuanzia Dubai watu wameandika mpaka
Yeah, hajajibu.
I
Mpaka leo.
leo.
say.
Kimya mpaka na wao mashabiki wamemwacha, lakini
Unaona,
Amekuwa akipost anaweka motivation kidogo, hakuna.
ukijibu basi kimya.
Ukienda comments pale watu washasahau.
Ushasahau.
Washasahau. Sasa iko kifua hicho.
Hivyo.
Unacho?
Maana mtu anakuja na jipya hiyo anakuandikia mwenyewe. Unawaka hadi zile unatamani hata zile nani ziwake moto, na unavyoandika unatetemeka. Kwa mchezo. What?
Doctor, watu mmetukana tu juzi hapa mzee, mkaanza kutembeza matofali.
Kwanza mimi kutembeza matofali ni system yangu nilikuwa nayo hata kabla ya round up.
Umepiga block watu wengi sana.
Kama 35 au 40. Yaani wewe ukija tu na negative, ndio maana nikaandika pale positive vibes tu. Ukija na
Block
Only.
negative tu only na kuunblock.
positive vibes only. Ukile
Yaani ukija oh sijui nini nini block. Kwa sababu najua kabisa once nikisha kuacha pale nikuentertain, utanikwaza, utaniprovoke, utanichimbua, utataka mimi niongee.
Ukuentertain. Unaendelea, unaendelea, unaendelea. Exactly. Yeah.
Sasa ili kulirahisisha, kwa sababu na mimi najijua nilivyo. Ndio maana ili kuliondoa hili block.
Block tu, nasahau.
Block. Kwa hiyo hakuna mtu atanijudge kwamba mimi sijui nimemjibu hivi. Kimya kimya. Wewe mwenyewe utashangaa tu ukipita kule una access ya kuingia. Message well sent na nini.
Oya, unajua kwa nini nacheka?
Nimecheka sana jana.
Kwa sababu hiyo ni mbinu ya blaza hapa kwamba yeye atakage mtu akishamkera
Matofali tu.
Tofali.
Kwani nianze kujibishana?
yeye anagonga tofali kichwani.
Kwa sababu ukishamjibu, kuna mtu mmoja ni mtukanga tu sibaya sana.
Akasema Sky bwana, hadhi yako takiwa kujibishana na hawa.
Unaona haya mambo eh?
Unajua zile. Kwa hiyo
Ehe. Sasa ndio maana tofali.
Sasa problem iliyopo, anawapiga tofali, wananifuata mimi.
block tu.
Si mkewe.
Unaona, wananifuata mimi,
Kwa bwana tunamuomba
Wamesahau wameniambia nini?
wananiambia oh, sijui
washasahau
Washasahau.
nini, amwambia nifungulie, sijui nilimkwazaga nini, sijui nini, kashasahau.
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 Sasa
Mtu umeandika tu kwa mnafiki wewe.
Sijui unaona. Sasa mtu kama huyo
umefanya nini?
Nimekosea nini?
umefikiria umeamka asubuhi, una stress zako, alafu unakutana na mpuzi kama huyo hapo.
Au yeah.
Matokeo yake kweli unaweza kuja kukuta afu kumbuka nyinyi watu ambao mnajulikana, ukisheka nani jibu lako, tayari watu wana screenshot wanalipeleka.
Na wanalichukua.
Alafu anaanza kuuliza hivi hata Sky anajibu hivi. Sasa ili kuondoa hiyo, kulinda heshima yako,
Anajibu yeah. Block tu.
Yeah.
block.
Kausha.
Block tu.
Basi.
Kabla dokta hujasema hapa nikiwachekesha kitu kimoja. Kuna mtu mmoja alicomment kwenye page ya nadhani ya Cyril. Nadhani alisema kitu kwamba mashemeji masnitch sio nini. Nadhani upande
Alisema na sisi tunakanyaga.
unaona, yes, nadhani upande wa pili kama ingiwa hivi.
Alisema lazima yes, niliona Selili.
Unaona?
Hata mimi niliiona ile.
Yes. Sasa kuna mtu mmoja akasema mbona nikikomenti kwa Jux naandikwa user not found. Mmoja akamwambiaje? No, nani itakuja tu itakuwa kawaida. Cyril akamwambia hivyo. Alafu mwingine akamwambia umeblokiwa wewe.
Yaani hujui.
Nishapigwa
Yaani ushakula tofali.
Ushakula kitofa.
Yaani hiyo ndio inarahisisha. Yaani bro mimi nimepiga nafikiri unafikia hata 40.
Yes.
Sikutaka nikikuona tu, yaani nikisoma comment yako tu block.
Sasa
Block.
Mimi kuna
Bas.
doctor.
kwenye show yangu ile ya kisaikolojia nasikizaga sauti nyingi. Kwa hiyo na siku ya kuzisikiliza na kuzichambua na kujibu. Sasa kuna mtu alikuwa anaona alizidiwa kidogo na hali ambayo alikuwa nayo. Akawa ametuma, akawa kwenye queue ya kusikilizwa ili kuweza kujibiwa. Kwa sababu natoa ofa ya kumjibu in person alafu unafanya sasa unajua ukiwa una shida huwezi kumvumilia mtu mwingine.
Sasa unachelewa kujibu sasa. Yeah.
Maana hata ukienda hospitali unakaa daktari anakuchelewesha hivi, si ndio?
Yes, kwenye queue.
Kwa hiyo akanitumia, wale wengi wanaotuma sauti wanajua, na ukituma tu ikiingia naambia nitakujibu.
Yeah.
Yaani ili mradi uone kwamba nimeipokea na ipo katika mpango.
Yeah, yes.
Nitakujibu. Kesho yake jamaa akarudi tena. Vipi hujapata muda wa kunijibu? Kaambia ipo katika process ya kushughulikiwa.
Bwana wewe.
Siku inayofuata hakuja tena, akaja huyu. Akapiga lile tusi lile lile lolitamka leo lile. Akakuja akaja na lile pale. Hapo akaanza kushuka. Unajifanya tutume sauti tusaidie. Usaidie wapi? Nimetuma sauti yangu nijibu, sina nikasoma. Akapiga tusi la kati, akapiga tusi la mwisho. Akasoma sasa huyu akazuiwa kidogo. Tofali dogo tu.
Yani unaepusha
kwani
Sio
mengi
akukwaze?
dogo.
kwa sababu wewe pia ni binadamu, una hisia, yale matusi yanakukwaza.
Sasa huyu nilimpiga mbili, nilimpiga ya WhatsApp nikampiga ya Insta.
Okay.
Biashara imeisha.
Biashara imeisha.
Simple.
Sasa
Unamsahau.
Yani unamsahau, inakurahisishia.
Usikwazike, kwani
Yeah, yani ni
ili
Bila hivyo utafanya kitu watu mpaka
kukwazika. Yeah.
kwa sababu kwanza nilisikitika.
watakushangaa. Na wazungu sio machizi kuweka ile hiyo option ya block.
Yes. Kwanza unamtibu bure. Kuna unajua waliotuma sauti unawatibu bure kwa sababu wanashare naye katika namna ya kuleta content kwa ajili ya kipindi. Si ndio?
Yes, ndio.
Kwa unawapa hiyo privilege ya kuwashughulikia free of charge.
Yeah.
Si ndio? Lakini sio peke yako, show moja ikipanda zinakuja sauti nyingi.
Yeah.
Kwa unapozisikiliza na kila mtu anakuja na tatizo la peke yake.
Yeah.
Sasa nichukue matatizo ya watu labda 20. Uweze kuwa na jibu la watu 20 hapo hapo, ni vitu vya kitaalamu.
Uwezi, obviously.
Kwa lazima ujue hiki ukapitie huku, ufanye reference kule na nini.
Yeah.
Sasa utakuta mtu anazidiwa.
Yeah.
Mimi sikumlaumu, ila nilimini kwamba alizidiwa na hali aliyokuwa nayo akashindwa kuvumilia kuweza kufuata utaratibu na kuweza kufanyaje kupata kile alichokuwa anakitaka.
Sure.
Na hiyo sasa ni mfano wa hawa watu ambao tunawajadili kwenye Round Up muda mrefu wakiwa katika mahusiano, mashabiki wao wako hivyo. Kwa mfano leo hii ukiangalia kwenye page ya Baby Sky kuna Baby Sky hata 10. Si ndio?
Yeah.
Yeah, ziko nyingi.
Mi uzuri Baby Dr. Chachu yuko moja tu. Baby Sky hata 10. Hiyo tunaita sense of grandiosity. Kwa maana yake ipi? Maana yake kwamba God rafika mtu anakupenda, anakuwa obsessed na wewe, si ndio? Anatamani kupita katika njia ambazo unapita.
Exactly.
Anaanza, ana page yake ya Instagram lakini naye anaweka tu. Kama umeweka Godfrey Lugamba Fundi Bishua anaweka TZ ili mradi tu na yenyewe ipo. Si ndio?
Yes.
Anaiga namna unavyochora caption zako.
Yes.
Naye anapita mule mule. Akipita hivyo unajua tafsiri yake ni anaanza kujihisi ule ugodi umeshamuingia. Si ndio?
Yeah.
Ule Baby Sky umemwingia.
Yeah. Yeah.
Ule Sky umemwingia.
Yeah.
Sasa ukishamuingia anaanza ile mienendo yako naye anapita kama ndio mienendo yake.
Yeah.
Ikitokea kitu kimeenda tofauti na wewe, Anavyojisikia vibaya, wewe aidha umeamua kwa sababu ya jambo lako limefikia muda wa kuamua.
Yeah.
Yeye sasa hategemei baya kutoka kwa mtu ambaye anamfuata, lakini kwa sababu tunasema esteem yake iko chini, akifata nyendo zako anazipandisha naye nyuma ya keyboard, naye anajiona wewe, anavimba akipita mtaani, hata kama watu hawajui kwamba huyu page yake ni Fundi Bisho TZ kama ile, lakini ana ile anaona hicho kitu, sijui umenipata.
Kwako. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaita sense of grandiosity.
Sure.
Kwa hiyo watu wa namna vile walio wengi wanakuwa na low self esteem. Kwa hiyo sasa unapokuja kufanya kitu kinyume na matarajio, kwa mfano, nikupe mfano, naona ile interview ya Sky na mkeo waliofanya Times, ambao watu wanaifuatilia, wamependa zile inspirational story ya marriage yao na nini na nini.
Yeah. Yes.
Kuna wengine wakwambia anatamani na nini. Sasa siku ikija wakatokea wakasikia labda Sky na hao wamedivorce, angalia hiyo attack itakayokuja.
Itachimbwa
Umeona ile
Kubwa sana.
vipande vitakatwa kule, itaviral.
itavaa ile wataikata watanini, umeona hivi.
Yes.
Lakini watu wana
Na mfano huo tu Mo ilivyomtokea tatizo, interview ile ya Millard iliongeza ikapanda mpaka ya
ilipanda
Yeah.
ya miaka mingapi, si ndio?
miaka mingapi? Yeah.
Lakini sasa watu wanashindwa wanasahau kwamba mahusiano yana hatua za ukuaji na aina gani mmeanzisha mahusiano mpaka mmefika katika mafanikio ya mahusiano.
Yes.
Mimi naweza nikawa mzuri kwenye taaluma nisifanikiwe katika mahusiano. Ngoja nimnukuu Afande Sele.
Exactly.
Afande Sele kuna siku aliulizwa swali, kitu gani ambacho unahisi ulikosea? Nafikiri kwa kwenye Mkasi na Salama. Akajibu kwamba kutofunga ndoa na Mama Tunda. Sio umenipata? Lakini akija kwenye career yake ni mbaya, anaandika mistari, ana flow, ana nini, ana nini, ana nini.
Yes. Yes. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo wale ambao wanatufuatilia, wale ambao wanatupenda, lazima wajue sisi tuna udhaifu pia na tuna uimara wetu pia.
Yes, sawa sawa. Yes.
Kwa hiyo ni bora mtu achague vitu vichache. Lakini ukifanya toto ukachukua vyote
Yeah.
Utakuwa disappointed.
ukavaa, ndo hayo yanayokuja kutokea.
Yes. Yeah.
Hawa ambao leo hii wanasema sura yangu mimi nitaweka wapi, lakini angalia attitude yao. Muda wote anafikiria vitu vibaya, anapenda vitu vibaya vikitokea anavipenda, anavisambaza, ana nini, ana nini. Kwa ukiwa na attitude hii ambayo tunasema ni primary attitude, ni ngumu mno kuwa neutral hata katika kitu kizuri ambacho mtu amekifanya. Je, Zari afanye vitu vizuri?
Anafanya.
Anafanya vingi sana.
Kwani watu wanampaga credit?
Hawavioni.
Hawampi credit. Kwa sababu gani?
Yeah, hawampi credit.
Wanategemea tu yale ambayo attitude yao ambayo yeye inamuongoza. Na attitude ubaya wake iko hivi.
Yeah.
Ukisha set fikra zako hivyo, uwezo ukaona zuri. Nikupe mfano. Mtu ambaye amepanga kununua gari, akipita barabarani anaona magari mengi kuliko nyumba. Yaani ataona, "Dai bwana, hii ST, lakini nikinunua gari ile milioni 5 yangu itaongezeka." Yaani anaona kitu ambacho fikra yake ipo akilini.
Ndio imesetiwa hivyo.
Ngoja nikupe mfano, kipindi Sky ana mpango wa kununua hivi vidude, akili yake ilikuwa inawaza vitu gani? Yaani akiingia katika Amazon, akiingia wapi?
Yeah.
Yaani kichwa chake
Yaani umeelewa?
Yeah.
kinaonyesha midude.
Akili yako inaona hii, unaona, bwana hii version mpya, hii version hii si ina hiki, ina hiki.
Hiki kitu tunachokiona ndio kilikuwa kichwani mwake.
Kwa hiyo attitude, kwa hiyo hata katika maisha ambayo sisi tunaishi yanaongozwa na fikra kinamna hiyo.
Yeah.
Lakini jambo lingine, katika mitandao ya kijamii asilimia zaidi ya 60 taarifa tunazoweka sio taarifa sahihi.
Exactly.
Exactly.
Kwa hiyo watu wanakuwa obsessed na taarifa feki.
Ndio.
Leo hii nilikuwa na juzi nilikuwa kulikuwa na forum ya waandishi wa habari kuhusu haki zao Uingereza. Lakini moja ya ajenda kubwa ambayo yule mwandishi wa habari wa Uganda ambaye anajifunikaga ameficha hivi sura yake, anafanya habari za kichunguza, anakuambia ni taarifa za kugushi ambazo zinakuja zinaleta kushambulia hata watu ambao hatutegemei washambuliwe. Ndio. Kwa hiyo utakuta mimi napiga shati mpya kila siku, lakini unajua kumbe kuna shati kwa sababu nipo tu kwenye round up, wanaambia wewe mwanangu wewe unachukua tu shati mpya hapa. Si ndio? Lakini mtu mmoja kwamba dai bwana daktari ananyuka nini nini, si ndio? Unaweza kumuona kwamba Godi kila akipiga anavaa nguo mpya au hivi na hivi. Mtu akawa na obsessed akatamani yale maisha, kumbe hajui mtindo wa maisha yako nyuma ya pazia una kitu gani. Sasa akipata changamoto anakuja kuwa na maumivu yasiyokuwa halisi, anakuwa na maumivu feki ambayo anakuja na maumiza mara mbili.
Yes. Yes. So.
Si ndio? Hilo ni swala lingine. Lakini jambo lingine, mimi leo hii nimefanikiwa kwenye mahusiano, lakini leo hii mtu ambaye anaona mahusiano yangu na labda na mpenzi wangu yamevunjika, yeye historia yake au mtindo wa maisha ikoje? Si ndio? Labda yeye hana bahati, akiingia kibuti, akienda kibuti, moyo wake, akili yake umebeba maumivu makubwa kiasi kwamba akiona iko kitu lazima yeye react negative tu. Hiyo ipo kwenye psychology.
Exactly. Yes.
Inategemea wewe sasa umekuwa raised kiasi gani. Si kwa mfano tunapata client ambaye yeye akisikia mwanamke ameguswa na mwanaume tu, ujue kama na mamlaka umekwenda, utahukumiwa, Utashtakiwa, utafanyaje, utafanyaje, kwa sababu amekuwa bullied, amekuwa hivyo, amekuwa tortured, amekuwa hivyo, amekuwa hivyo.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sasa wengi akiona tatizo linalofanana na lile la kwake linaleta kumbukumbu mbaya sana katika yale mapito ya maisha yake ambayo aliyopitia. Mtu akiwa na aina hiyo ya msongo wa mawazo, God, leo hii uko na labda na mpenzi wako, mmeenda movie, lakini mtu ile kwenda kuongozana tu, mmeshuka labda kwenye usafiri mnaongozana tu, anaweza akapita akawasonya.
Ndio.
Bonge la sonyo mpaka unajiuliza.
Hapa namaliza tu mtaachana tu. Mtaachana limetokea wapi?
Bonge hapo unajiuliza, kimemsibu kitu gani? Kumbe maumivu ya aina ya maisha ambayo wewe unaona unafaidi au unayafurahia, yeye ametoka huko sasa maumivu hayajaisha.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo
Natamani hata ni papa aje awameze kimbwengo huyo.
Amweze can you imagine?
Sikakosa nini mtoto wa
anakumbuka.
Watu wako kwenye raha zao.
watu?
Yes.
Huyo papa ametokea malaika wa watu amekosea nini hapa?
Tembelea shikana mkono.
Sasa ndio hiyo doctor anasema huwezi kujua huko
Yeah. Ina
Huwezi
nyuma kwa
make sense
kujua.
nini hivyo.
kabisa.
Yaani
Ina make sense.
Yeah.
anakumbuka kipindi hicho alikuwa anaenda beach na mpenzi wake, anaenda out, anaenda
Yes.
Alafu yeye anakuona unapendana.
movie. Alafu anaona ya wanapendana, papa aje. Papa, memories za papa ameweza kupata wapi kama na yeye hajapita katika mazingira ambayo umepita.
Mazingira hayo.
Kwamba mnaenda tu movie tutaona mwisho wa siku. Anakumbuka kipindi movie mpya zinazinduliwa alikuwa na. Sasa utakuta sasa weight ya boyfriend yao mume au mke aliyokuwa naye sasa hivi ni sio weight sawa na yule ambaye labda amempiga chini au hapo katika hitilafu yoyote.
Doctor umezungumzia vitu sense sana. Yeah. Yeah.
Sasa ndo msongo wa mawazo unapoongezeka.
Kwamba ana mahusiano lakini anaona kama mbona mimi sio kama
Atosheki.
Sio kama yale.
yale.
Kwa hiyo
Watu
Atosheki.
nyasi bado linaanza.
wanatembea wameshikana mkono. Wewe unasonye.
Sonyo.
Kwa sababu nyinyi hamshikani mikono.
Mshikani na ni hivyo.
Kwa hiyo lazima uzoe, alafu mnamalizia tu mtaachana tu.
Hawa nao
Hawa nao wamezidi.
No.
wanajifanya eti wanapendana.
Ndana. Umeona?
Mtaachana.
Mbaya.
Wabongo bwana hapana.
Kwa hiyo
Shem, wabongo leo hii hata mitandao, yaani ukisoma comment pale ndio unacheka kweli kweli.
nacheka. Ndio maana sasa, ndio maana ndo wale sura zetu taziweka wapi?
Mtaachana tu.
Yaani wamekusakama.
Yaani ya majizo kama kuposti picha ya mpenzi wake, wewe unasema sura utaiweka wapi?
Yeah.
Huyu anausibu
We
No, kwa sababu alikuwa asha conclude
nini?
washa
Yes,
kwamba hii
conclude.
wali conclude wao.
ndoa
Yaani
Na yeye
uhusiano haupo.
jamaa hakikishe.
aliposti vile maksudi alijua tu.
Yeah.
Na utakuta labda hizi tetesi tunazosikia labda Ali na mkewe, labda Loma na mkewe, si ndio?
Ni za uongo.
Mahusiano ya live yana is a rise and fall.
Mm.
Bila hizo hamwezi kukua, si ndio?
Mm.
Sure.
Inafika muda boriti za giza zinatoka, mnaanza kuonana, kumbe mke wangu akicheka ana mapengo. Unajua? Kumbe mwenzangu sio tu, kumbe mwenzangu ana jasho ambalo aliishi.
Maana kengeza.
Yes.
Sasa okay, mshaingia unafanyaje?
Kumbe mimi nilivyokuwa natembea vile nilikuwa najua pose, kumbe mguu wake mmoja mfupi.
Kumbe Bryson au Chiba, si ndio? Sasa hizo zikishafika hapo sasa naangalia, je, ulifata kitu au ulifata moyo wake katika namna ya kuweza kuishi katika maisha yake haya.
Au ulipata yeah, sure.
Yeah.
Kwa hiyo hawa watu waliofuata kwamba unamwona Dr. Roundup, Dr. Chacho, unamwona God Roundup, unamwona Rodi, unamwona Baby, unamwona nini, ndio hivyo vitu vikija kuisha tizi linaanza hivi na vile hivi. Sasa master wetu ana hicho kitu. Na kingine sasa, walio wengi changamoto za mahusiano zinawakabili kwa sababu hawafuati hatua za ukuaji wa mahusiano. Wanaruka stage. Leo hii tumekutana club, tumeinua mvinyo, tumegonga cheers na nini, mnaanzisha uhusiano baada ya kitu fulani kuanzisha, si ndio? Walio wengi mahusiano yao yanaanza kwenye one night stand. Yaani baada ya one night stand ndio wanaanza kuulizana sasa tuishije? Unajua sisi mastar lazima kapo yetu iwe kubwa, lazima nini?
Kama ya fulani tuwazidi sijui nini.
Lakini je, mmeground couple kuweza kukabiliana na hali ya maisha ambayo mnayotaka yawe, si ndio?
Na hayo mnayotaka kuyafanya
Msipo ground vizuri, mwisho wa siku ndo haya mna shake kidogo, kwa sababu mkikutana katika njia isiyokuwa ya kawaida, mkishindwa kuground couple yenu vizuri, mkiiweka hewani, inafika sasa watu wenye nia isiyokuwa nzuri wanaanza kuwachezesha kwa
wataki.
Yeah.
Yeah, sure.
ngoma ambayo wanataka.
Yeah.
Je, mtaweza kuhimili hivyo vishindo? Mwisho wa siku mnakuja sasa kukutana na vitu ambavyo hamkuvitegemea, mnashindwa kuvihimili, mnakosa coping mechanism. Hatimaye kila mtu anaanza kutafuta namna yake ya kucope kulingana na hizo changamoto.
Biashara inaishia hapo.
Sasa wewe unakuwa na yako na shindo, unakuwa na yako, unakuwa na yako. Lakini mkiground vizuri, mnatengeneza uniformity. Ile uniform maana yake inawatengenezea coping mechanism inayofanana. Ndio maana tunasema watu waliokaa katika mahusiano muda mrefu ya ndoa wanafika muda mpaka sura zinafanana. Kwa sababu gani?
Yes.
Mmoja akihuzunika na mwingine anahuzunika. Mmoja akiwa na furaha na mwingine ana furaha.
Yeah.
Haiwezekani huyu afurahi wakati huyu ana tatizo. It's hard. Haiwezekani katika mahusiano yaliyotengenezewa msingi mzuri.
Yeah, sure.
Kabisa kabisa.
Lakini haya yalokuja tu, yalokuja kisarakasi sarakasi, I say Yaani mimi napata labda financial crisis, mwingine anaona sehemu ya kukunyosha sasa. Yaani usivyokuwa na vijela vyako ulikuwa unanitambia. Sasa hivi na mimi ninazo.
Afadhali.
Nimepata dili kubwa nitakunyosha sasa, kama mnanyoshana ndani nje na kwaje? Ndio mtu anakukaba mwisho wa siku unaona kitu gani bwana? Kwani ndio mwanaume wangu wa kwanza au ndio mwanamke wangu wa kwanza? Mimi star na nini? Anakuja tunaachana katika njia hiyo. Lakini
Dr. umeongea sense sana.
Unakuja kuachana mtu aje
Umeongea sense sana.
tuachana katika njia hizo. Kwa hiyo kikubwa tu ground kwanza, tutengeneze misingi ya mahusiano yetu kwanza kabla hatujafikia hatua ya kusema kwamba haya mahusiano yaje kwa wengine yaonekane. Tutengenezane huku, tukosoane huku, tuchanane huku, sasa imetosheka. Tumeiva. Ukishaiva njoo. Ukishakuja sasa pale sasa likitokea jambo mna share, mnapiga story, mnafanana. Hata hii hatua ambayo God ambaye amexpose shemeji wako katika ground ya kutengenezana.
Yeah.
Ifike muda anajulikana, oya oya yani. Au sio?
Haya, tunakushukuru sana dokta kwa kutufungia vizuri sana kitaalamu. At least
Darasa la kufa mtu yani hapo, yani kipande kwanza chenyewe kinajitegemea, wake nimeona huku kabisa.
tumeweza kuelewa watu ambao wanawatakia mabaya watu, kumbe kuna vitu wameumizwa, wameumia,
Wana majeraha.
Yeah.
kwa hiyo inawaumiza.
Huwezi kuwa na furaha ya furaha ukamfanya mwenzio.
Kwa hiyo wakisikia watu wameachana wanapata faraja kwamba kumbe sio mimi tu.
Faraja, Yesu, wewe mwenzio unaachana, wewe unapata faraja.
So
Kumbe sio mimi tu, hata wale.
Yani habari mbaya inawapa nani, inawaliwaza.
ngoja nani? Sky kama hujafunga.
Tumalizie, tuna muda mfupi.
Dakika moja, dakika moja.
Okay.
Hivyo wanaokuja msibani wote wanaofunika kanga wanalia, wengine wanacheka.
Hapana. Ndio.
Unaelewa eh? Kwa hiyo ndio hiyo sasa mahusiano yako hivyo hata kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio, sure.
Yeah.
Mwingine mtu anafarijika na anaenda kununua wine anashushia.
Yeah.
Kwa kifo cha mwenzie au
Bora.
Yaani kwa sababu wewe na God mmeachana.
mahusiano ya watu kuvunja. Mmeachana.
Tuone utatumia hizo picha, mko slip, mko movie, mko wapi, mko wapi.
Tuzione kama tutaziona tena.
Pale amejitibu, amepata relief, amepona majeraha yaliokuwa na msibo.
Okay.
Shida zangu mimi yeye kapata relief.
napona.
Okay.
Hapo hiyo sana kwa wabongo.
Najua una tangazo au
Ana tangazo.
Mimi sina tangazo.
una tangazo?
Ana tangazo.
Leo funga tu brother.
Okay.
Nafikiri hatuna
Wakiwaambie kwa sababu kuna haja pia kuongeza watu wengine wapya ambao wanani namna kujiunga kwenye group na vitu kama hivyo.
ya kabisa. Kama kawaida namba yetu ni ile ile plus, kwanza unaweka plus jumlisha 255 688 79 71 21.
Dr. umenifurahisha sana.
Saa yangu iko kwenye
Kwa Kiswahili unaweka jumlisha 255 kodi yetu ya Tanzania 688 7971 21. Hiyo ndo namba yetu.
au mnapiga harusi mnaleta chakula samba.
Unatuma picha na jina lako na mahali ulipo, tunakuunga kwenye grupu la Round Up kama kawaida. Na wale kuna ndugu zetu ambao na pia wamebahatika kwenye group kuu, wametoa michango ya kwa ajili ya saa mbovu. Jamani, tuendelee kutuvumilia kwa sababu baada ya tujirani, msione kama hela zenu hazijaliwa, zipo salama kwa sababu bado tupo kwenye mchakato na sisi wenyewe kujiorganize jinsi ya kwenda kumpelekea saa mbovu. Kwa hiyo kama kawaida namba ya mchango ni hiyo hiyo, kwa hiyo tuendelee kumchangia saa mbovu kama kawaida.
Aya, asante sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, Baby Sky, Godfrey Heri na Dr. Chacho. Hadi siku nyingine tena, wewe unakaribishwa katika yale tuliyokuwa tunazungumza hapo. Una lipi la kuchangia? Tupia comment yako na tuwe pamoja siku nyingine tena. Kwa heri.
Bye bye.
Bye bye.